Habari yako my sister, unaitwa nani? Nimeona unafanya kazi nzuri, hebu tuambie jina lako.
Mzuri sana. Kwa majina naitwa Caroline na kazi yangu ni mimi ni fundi wa viatu, na hii kazi nilianza last year mwezi wa saba, na kutoka nianze hii kazi nimeona nikiendelea tu vizuri, kwa angalau niko na customers hata kwa saa hii, na chenye ningeomba sana ni upgrade hii kazi yangu, nikuwe nikitengeneza kazi viatu mpya za shule hizi za wanaume, viatu mpya.
Hii ulianza kushona viatu namna gani? Ni kufundishwa ama ni kupenda kwa roho yako?
Hii kazi mimi ni kupenda tu kutoka kwa roho yangu, sio kufundishwa na mtu, ni kupenda tu, nilipenda hii kazi na ndio nimekuwa nikifanya. Kutoka last year mwezi wa saba, hii ndio kazi nimekuwa nikifanya. Nafanyanga repairs, naweka viatu, so kwa saa hiyo ndio kazi yenye nafanya.
Na kwa sasa unaona watu wamekukubali kama fundi mwanamke, maana sio wanawake wengi ambao ni mafundi. Unaona watu wamekukubali hata kama wewe ni mama.
Kwa saa hii watu wamenikubali kwa sababu hata ni watu wengi wanapitanga hapa, wanaume wengi wanataka kujua sana kama ni mimi nashona. Hata wengi wao wanakuja hapa yani wahakikisha tu wa make sure mimi nashona viatu. Kwa saa hii watu wengi wamenikubali.
Amen. Amen. Na pia hii ndiyo kazi ambayo unapata riziki yako ya kila siku, kuwalisha watoto wako na watoto.
Niko na familia mimi.
Mm-hmm.
Hapa napata pia riziki juu tunasaidiana pia na mume wangu, chenye anapata na mimi chenye napata tunasaidiana.
Mm-hmm. Mume wako pia anakuchukuaje kama bibi yake au mke wake ni fundi wa viatu?
Yeye anafurahia kazi yangu sana na alikubali nifanye tu hii kazi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hana shida na hii kazi yangu, ako sawa, amekubali kabisa.
Kwa hivyo umesema ombi lako ni gani ama ndoto yako? Unajiona ukiwa wapi miaka 5 inayokuja, ama ni kitu gani ambacho ungetoa mwito, maybe mtu fulani akikuona akusaidie kwa hii kazi yako?
Mi najiona miaka 5 ikikuja ama miaka inayokuja, najiona nikiwa fundi mkubwa nikianza kutengeneza viatu mpya. Na ombi yangu kubwa ni nipate mashini ya kutengeneza viatu hizi ngozi za viatu. Nikipata tu hiyo mashini, mtu akinisaidia kupata hiyo nitaridhika.
Pia naona hapa mahali huko ni open space na ninaona maybe ungehitaji kama uwe na roof nzuri ama paa nzuri kujikinga na jua. Je, ungetoa mwito kwa mtu ambaye anakuona pale labda akiwa na vile anaweza kusaidia maybe mabati, ujue ujikinge mvua na pia jua kali.
Sawa, pia ombi langu ni mahali niko pako open sana, mtu mwenye angeniona pale na anaweza nisaidia kutengeneza kakibanda kazuri, nitashukuru sana.
Hapa unashonea ni wapi?
Nashonea hapa ukiwa tu kwa geti ya hospitali opposite, ukiniulizia tu fundi wa viatu mwanamke hapo utanipata hapo.
Hapa kunaitwa Gashi
Inaitwa Kihara Hospital hapo opposite.
Kihara Hospital. Aya, kuna vijana wengi wanasema kwamba hakuna kazi, au mama wengine wanasema kama sijaajiriwa ofisini nipate mshahara hakuna kazi. Ungetoa mwito gani kwa watu kama hao? Kuona wewe umejikubali kama fundi wa viatu bila aibu, ungependa kuambia namna gani?
Mimi ningependa kuambia watu wasiseme hakuna kazi. Kazi ni chochote kile ambacho mtu anachofanya na kinakupea pesa, hiyo ni kazi yako. Kama mimi nilijikubali kama fundi wa viatu na naona inanipeleka mbali.
Pia nimeona vijana wengi hapa, wengi ni walevi walevi, wanatumia madawa. Kwa vijana kama hao ungewaambia namna gani? Maana hiyo shindano ambayo naona umeishika, kama ungekuwa mlevi ungeweza kuishika, labda ungejidunga nayo. Ungewaambia namna gani hao vijana na wasichana? Pia nimeona wanalewa, wanakunywa madawa, wanasema hakuna kazi. Mwito wako kwao ni gani? Waachane na madawa na pombe.
Mi ombi langu ni kuambia tu hizo madawa zenye wanatumia hazitawasaidia chochote. Mtu ajaribu tu kufanya kitu yenye itamsaidia. Hata mtu akitaka kujua kushona viatu, mimi niko hapa nitamsaidia.
Wow. Mwisho labda ungepeana namba yako ya simu kwa mtu ambaye anakuona pale na anasema kwamba labda umesema ungehitaji mashini, ungehitaji Maybe paa la kukusaidia mabati, upeane namba yako ya simu na jina lako na mahali ambapo uko. Labda kuna msamaria mwema ambaye angeguzwa na labda atoe mashini kama hiyo akusaidie. Hebu peana namba na jina lako.
Nambari yangu ya simu ni 0790 91 95 28 na kwa majina yangu ni Caroline Mutuku. Mtu ambaye yote ataniona na apendezwe na kazi yangu na atake kunisaidia atanifikia kupitia hiyo nambari ambayo nimepeana hapo. Asanteni sana.
Je, huwa unaibika kama fundi mwanamke?
Hapana, sijai aibika. Mi kwanza nafurahia kazi yangu sana.
Amen. Mungu akubariki sana na tumeshukuru sana. Najua kuna wengi pale nje wataona hadithi yako na wataguzwa, na ninajua wengi watakupigia simu. Wito kwa vijana wetu, wasichana wetu ambao ni wadogo na wale ambao wanatembea hapa na pale wanasema hakuna kazi. Huyu ni mama ambaye haibiki kamwe, lakini anashona viatu na kila siku anapata riziki ya familia yake, analisha familia yake na pia anaendesha maisha yake. Mungu akubariki sana Caroline, hongera na uwe na Krismasi njema na mwaka mpya wa baraka na amani. Asante.
Asante sana.